Alright, huyu ni Magwaya Ndani, na hivi leo nimetinga katika mji wa Kwale na nimetembea mpaka 002 Studios na nimefika katika studio, nimeingia katika booth yao, booth moja bonge kubwa sana la booth na bonge moja la quality. Alafu nimepatana na msanii fulani huyu hapa na nitakuwa nazungumza na yeye, na kama huja subscribe kindly unabofya hicho kitufe, una subscribe, una like, alafu unawacha comment ya kwako kuhusiana na labda video ya kwetu kama itakupendeza ama inakuwaje. Mimi ni wako Magwaya. Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Niko fresh kabisa.
Naam, uko ndani ya 002 Studios. Wewe ni msanii, wewe ni DJ, wewe ni producer, ama wewe ndo manager, ama wewe ndo nani?
Ah, mimi msanii.
Wewe ni msanii. Wanakuhitaji sasa ile jina lako la usanii?
Kwa jina langu naitwa Cos Breeze.
Cos Breeze.
Yeah, Cos Breeze.
Cos Breeze. Coast Breeze ama ndo gani?
Ile jina lilikuja ile coast inamaanisha ile coast, yani pwani.
Oh, okay.
Lakini breeze sana ule upepo wa pwani, yani ule upepo mwanana ule.
Upepo wa pwani. Kwa hivyo mistari yako iko ki Coast Breeze, au sio?
Coast breeze yani. Eh,
Labda unatokea wapi Coast Breeze?
mimi natokea maeneo ya Ukunda.
Ukunda is home, ha?
Yeah.
Naam, wewe ni msanii wa gospel kwa sababu hapa nimeona booth yao ni kubwa, wa Zabibata, Mwanzele, Kayamba. Wewe ni msanii wa ngoma aina gani labda?
Mimi ni wa gospel.
Wewe unachapa gospel na umeokoka.
Nachapa gospel, nimeokoka.
Sasa kuna yule shabiki pale ako pale nje anakutazama sasa hivi.
Yeah.
Labda Cos Breeze mwenyewe anaimba ngoma za gospel, labda umerekodi ama ndo leo umekuja kurekodi ama ndo vipi?
Mi ngoma nimetoa kuna kibao kimoja kinaitwa Wanijua na kama miezi 9 sahihi, na naona kilipokelewa vizuri sababu ilikuwa ngoma ya kwanza, lakini vile ilipokelewa, nashukuru sana bwana mashabiki wangu, na bado kuna nyingine iko jikoni na tumekuja kutayarisha nyingine kwa jiko bwana.
Okay. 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 Kwa hivyo ni hit after hit.
Hit after hit.
Sasa hiyo wanijua ni ile ya wanijua vyema Bwana ama ni wanijua ipi?
Ah, sio hiyo hiyo.
Hebu tupe akapela tujue kama tuko na msanii mkali Cos Breeze au Taukunda.
Yeah, niwe udongo nawe wangu mchungaji, yangu mawazo yajua wewe enzi, nipange mipango ipi, nifanye siri ipi, jifiche wapi mimi, mbali na uso wako, ulinijua vyema Bwana, hata kabla sijazaliwa, na siku yangu ya kurudi mavumbini, waijua we hisia zangu na ndoto, niotapo nkilala, wanikontroli wewe. Wajua haja ya moyo wangu Bwana, na utatenda kwa wakati wako.
Wanijua, wanijua, Mungu wangu wanijua, uzuri wangu wanijua, wanijua, Mungu wangu wanijua, ubaya wangu wanijua.
Alright, alright, alright.
Yeah.
Asante sana Cos Breeze anasema wanijua. It's a big tune by the way. Sasa labda hii ngoma watu wanaweza ipata wapi?
Hiyo ngoma unaweza ipata YouTube pale Cos Breeze. Ipata pale unaenda COS alafu BREEZE.
Cos Breeze spelling?
Unapata YouTube pale Cos Breeze, yeah.
Okay. Alright, tumemsikia Cos Breeze. We are going for a break but we'll be back shortly. Na tunapoenda break, nakumbusha kwamba unaweza ukapata Skiza tune za Magwaya ndani. Unabonyeza nyota 812*26# unapata Skiza tune za Magwaya, ama unapata Skiza tune ya Nililazwa. Niko hospitali mimi nililazwa. Hawataki watu. We are coming back to you shortly with the super Cos Breeze. Atakuwa anatuelezea safari yake ya muziki na pia labda kwa nini amechagua 002 Studios. Kaa mkawa wa kula, endelea kulike, comment na kuweka subscription ya kwako. Ikiwa tamu tunaweka ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mina ya Qatar, mina ya Saudi Arabia, mina ya Lionel Messi. Magwaya Ndani. Jamaa, hii ndio YouTube channel ya kwangu inaitwa Brothers TV East Africa, ama ukipenda ati Magwaya Ndani. Na waomba kama huja subscribe, Subscribe kwenye channel ya kwangu usipitwe na vitu vikubwa ambavyo vinakuja. Lakini kikubwa pia hakikisha video za kwangu unazilike. Like tu, like tu, unaninyima like, like. Today yo kwenzi nayo, eh? Lakini like uninyime. Undhu billahi minashaitani rajim. Guys, to watch World Cup pia hapa kwenye hii channel tutakuwa tunawaletea live commentary ya machi zote za World Cup. Hakikisha una subscribe, una like na kucomment. Alafu ikikubamba zaidi, make sure unaishare kwenye Facebook, kwenye WhatsApp. Share my videos jamaa, support huyu jamaa. Ama mwasemaje? Niko hospitali nililazwa pereveti. Nunueni cabbage, nunueni cabbage, niko mkutanoni ndani ndani ndani.
Alright, welcome back. This is Magwaya Ndani na leo niko na msanii mkubwa ndani ya 002 Studios anaitwa Cos Breeze. Cos Breeze, kwa nini umechagua kufanya kazi na 002 Studios?
002 Studios ni studio nzuri sana. Ni studio kubwa yenye nafasi ambayo ukifika hapo yani uko free yani.
Okay. Okay.
Nzuri sana, alafu mziki wake yani mambo mbaya.
Okay.
Alafu producer mwenyewe ameiva, producer Mash ndani ya mjengo bana. Iko poa sana bwana mdogo.
Alafu nilikuwa nasikia like 002 ni ya serikali, ni ya county na vitu kama hivyo, so their costs huwa ziko chini. Is it the case ama maybe kwako wewe imekuwa tofauti?
Kwa wasanii sisi ambao tunaanza mziki, yani inakuwa yani tuseme Mungu yani ametuonekania kwa sababu gavana wetu amefanya mambo yake akatujengea studio.
Naam.
So hapa si tunalipa tu ada kidogo pale 1500, unapiga mziki wako fresh kabisa yani bila hata wasiwasi.
Naam.
Yeah, tunashukuru sana gavana wetu bana.
Alright, so guys, wamekwambia 002 Records with only 1500 you book a session, unakuja unafanya ngoma, producer Mash. Mimi mwenyewe nimeshamkubali yule dogo ametoa ile ngoma ya kuhusu gavana ambayo tuko salama mikononi mwako mama. Ya, nakwambia 002 Studios, producer Mash. Utakuwa unamuona katika interview nyingine ambayo nitakuwa nafanya naye baadaye. Lakini back to you, Cos Breeze, umesema wewe ni msanii wa Injili. Labda changamoto ambazo unapitia kama msanii wa Injili ni gani?
Changamoto ambazo napitia mwanzo upande wa fedha ndo ambazo sana sana zinanitia changamoto nyingi pia.
Okay.
Alafu pia support iko chini kidogo huku kwetu. Unajua sio katikati ya jiji. Watu sasa ni tumie mikakati vile, kama unajulikana vile inakuwa rahisi, lakini kama hujulikani inabidi upambane bwana.
Sasa ndio hivyo, uko katika channel kubwa ya Magwaya Ndani hapa Brothers TV, East Africa and Africa and worldwide and global.
Inabidi upambane. Yeah.
So ndio hivyo umeshaanza kujulikana. So like sasa tuseme like money is the challenge. Hii pesa ya nini labda? Ni ya kufanyia nini?
Hiyo pesa.
Ambao unahitaji ya.
Hiyo pesa tuseme challenge yake inakuja kule kutoa mziki, kutoa na video, hasa video. Video yataka uwe na pesa kidogo bana ndo utoe video nzuri.
Okay. So kunahitaji pesa ya kueleweka, pesa ndefu.
Ya kueleweka, pesa ndefu. Ndo inanipa changamoto kiasi pale.
Lakini nimepitia studio nikapata pia kuna 002 visuals, kitu kama hiyo.
002 visuals zipo lakini ni za hapa ndani, lakini ukitaka kupiga mziki nje pale, so inabidi unajipanga kivyako.
Oh. Oh, alright. Sasa mbali na fedha, labda kuna changamoto gani nyingine ambayo labda unapitia kama msanii wa Injili? Kwa sababu ukiangalia hapa Coast baada ya Emachichi kuondoka, tulikuwa na Gabriel, lakini sasa hii hatujaona msanii like tuseme like huyu ni wa Coast anafanya gospel na ni mkubwa. Tuko na kina Michael Yena, tuko na kina Mambo, tuko na kina Lois Dama, kina wako wengi, lakini hatujaona like unaona like kuna apex. Unaona like sasa tukienda kwa mfano tukienda kule Nairobi tunaona kuna waimbaji ambao, ama tuende kama Tanzania kuna kina Bahati Bukuku, kina Shusho, kina Rose Muhando, like wako pale top. Mombasa unapata hakuna huyo msanii. Maybe tunaweza sema like kuna changamoto fulani na nyewe wasanii wa Injili.
Kwa kuwa sina safari ndefu, sijapata kuwa na safari ndefu kwa upande wa mziki, lakini kwa maoni yangu naonelea labda ni ile support haikuji ile ya kuwa huyu msanii wacha nimchukue nimsimamishe apige gospel kama gospel. Unakuta changamoto zinatoka maybe kwa wazazi, hata maybe kanisani. Unakuta unajua mziki wa sasa unastahili ubadilishe, si kama wa zamani. Sasa vile unavyojaribu kubadilisha wa kisasa, unapata changamoto kwa kanisa, unasumbua labda mziki huu sio mziki fresh, imba mziki ambao at least tunaweza tukausikiza kanisani, unaona. Lakini sasa kadri tunavyohitaji kuleta mashabiki karibu, unajua mziki wa gospel unastahili uguse kila mtu. Si watu wa kanisani peke yake, mpaka wale
Lakini Bahati alianza hivi hivi.
Bahati
Bahati huyu Bahati wa Diana.
wa Diana.
Hivi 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 hivi.
Unajua hata Yesu alipokuwa anahubiri Injili hakuwa anatumia mbinu moja, alikuwa anatumia mbinu tofauti tofauti.
Ndio nakwambia Bahati alianza hivi hivi gospel hii ya flavor sijui gani, alafu ndio hivyo akaingia akarudi tena huko huko kwenye alikuwa anasema hawezi enda.
Sasa
Sasa labda cause anatudanganya danganya hapa gospel gospel, kesho tumsikie ameenda kama kina Bahati na Willy Paul.
hiyo inategemea na hukumu ya mtu mwenyewe binafsi na Mungu wake.
Okay. So wewe ni wa gospel na gospel na wewe.
Mimi ni wa gospel, mimi ni wa gospel.
Okay.
Nataka nipige gospel.
Labda ndoto yako in the next 2 years, 2 3 years, tuone Cos Breeze atakuwa maybe amefikia wapi kimziki, ama unalenga nini?
Mimi malengo yangu ni kueneza injili kila mahali, injili yangu isikike kila mahali, East Africa, Afrika nzima, mpaka itoke nje. Hiyo ndo malengo yangu.
Okay, like okay, so ni kueneza injili. Maybe labda kuna vitu kama like maybe tutaona ngoma ngapi, labda maybe unaweza kuwa umeendelea ukafikia upeo gani, mbali na hiyo kwamba itaenea na kadhalika, labda wewe mwenyewe kama binafsi kimaisha na kadhalika.
Kati ya hiyo miaka 3 ijayo, hapo natumai kama ni vibao itakuwa nimepiga kama 10 hivi.
Okay.
Vya injili. Vibao vipo. Vibao vipo.
Naam, na labda wewe huwa una mbali na muziki, ni kipi kingine ambacho unafanya ili kujikimu kimaisha?
Mimi ni mzee wa nduthi, huwa mimi ni bodaboda napiga chapa chapa pale Ukunda, fika pale kila mahali pale Ukunda.
Unapiga pale Ukunda, Diani Beach nini, Vindeni nini? Okay. Na jamaa wanakujua kwamba huu ni boda lakini bado ni msanii.
Wananijua, wanajua tena sana watu wangu wale.
Okay.
Wananijua vizuri sana.
Ukunda massive.
Ukunda Massive, Diani pale.
So we ni boda na bado unapiga injili, unapiga mziki. Unaona ukija ukiacha boda boda.
Sijui ya Mungu aliyonipangia, lakini Mungu akifungua njia naona sitaiachilia.
Alafu pale Ukunda najua ni mahali ni mjini mjini, lakini nimekuona uko na mnyama wa Haojin. Ulichagua Haojin. Mbona ulichagua Haojin?
Haojin kulingana na eneo letu la Ukunda ama hata pwani nzima, huenda ikawa zile facts ambazo naziona mimi zinafaa Haojin ni za kweli, kwa sababu Haojin spare zake ziko rahisi. Spare zake ziko rahisi, alafu pia mafundi wengi wanaweza kutengeneza Haojin kuliko hizi pikipiki zingine.
Pikipiki zingine ni ngori. So umemsikia mwenyewe Cos Breeze akwambia yeye anachagua Haojin, ni bodaboda vile vile anachagua Haojin bila shaka.
Ngori.
Na Haojin kufikia sasa hivi wanapeana zawadi, kila anayenunua pikipiki ya Haojin anapata kuna TV, kuna fridge, kuna cutlery, kuna matairi mawili anapata. Mahali popote unaponunua unakuwa mshindi na Haojin ama ukinunua pikipiki yoyote sasa hivi utakuwa unajishindia, unapewa raffle, alafu utakuwa unajishindia zawadi kutoka bila shaka Abson Motors ambao ndio wauzaji wa pikipiki aina ya Haojin. Na mimi mwenyewe Magwaya ndani vile vile, ukinifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, TikTok na Instagram, bila shaka niko na zawadi kibao sana ambazo nitakuwa nakupatia kwa hisani ya Haojin. Labda nikimaliza na wewe Cos Breeze, labda lile neno ambalo unasema nataka watu waliwafikie lakini sijapata nafasi ya kuzungumza nao, nafasi ndio hiyo. Angalia hii kamera yetu namba 2 hapa, Uzungumze na watu wakusikie, labda kuna kitu ambacho nataka kusema. Neno lako la mwisho ni gani kwa wale watazamaji wetu ama wale mashabiki wako? Unawaambia nini?
Ya, la kuambia mashabiki wangu, wale ambao wameniona, ambao bado hawajaniona, ni mara ya kwanza, shukrani sana, na naomba mnipokee kama msanii wenu wa Injili, ambao nitazidi sana kupiga Injili. Ukienda pale YouTube unanipata Cos Breeze, ukienda pale Facebook Cos Breeze, Instagram Cos Breeze, TikTok pia unanipata Cos Breeze, yani ni Cos Breeze. Kwa hiyo mambo mengi yako njiani yanakuja na mtabarikiwa sana nikipiga gospel, gospel kama gospel.
Labda kile kibao ambacho unaandaa leo na producer Mash 002 Studios, labda uwaonjeshe tu mashabiki waweze labda kusikia tu ile kionjo tu, yani kidogo tu, alafu tutakuwa tunamalizia hapo. Hii ni Brothers TV East Africa. Kama huja subscribe, subscribe, make sure una like, una comment, alafu ukipata nafasi una share katika mitandao mingine ya kijamii. Inakuwa tamu tena sana, inakuwa barida zaidi. Kwako Cos Breeze.
Kibao ambacho tunakipika saa hii ni kibao chengine kikali sana ambacho nimekuja kushirikisha Magwaya ndani ya mjengo atakuwapo. Kibao chenyewe kinaenda hivi: Yale matendo yako na sifa zako zinantosha, na zile changamoto nimepitia sijachoka. Yale matendo yako na sifa zako zinatosha, na zile changamoto nimepitia sijachoka. Nipigwe pigo kama Ayubu, nibaki mimi sina sinani. Washike panga nikukufuru, nilikuja hapa na kitu gani? Maana wewe ni wokovu wangu, tena wewe mwongozo wangu, taa yangu kwa njia yangu, nishike mkono nifike salama. Maana wewe ni wokovu wangu, tena wewe mwongozo wangu, taa yangu kwa njia yangu, shike mkono salama. Hey.